Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tuna vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kusimamia mradi wa ujenzi mpaka uweze kukamilika. Vitu gani vya kuzingatia unapojenga jengo lako ili liweze kukamilika kwa wakati? Tuko hapa na mbunifu wa majengo Joseph Magido, anakuelezea kwa undani kabisa. Na kwenye fahari ya nyumba bado tupo na mbunifu Violet Mafue katika jengo la kisasa kabisa, jengo la kifahari. Tumeweza kuliangalia kuanzia nje, tukaangalia ndani, na sasa tunamalizia sehemu ya tatu ya jengo hili, gorofa ya mwisho kabisa, ambako kumeweza kudizainiwa vitu vizuri sana kwa ajili yako. Kipindi cha leo ni kizuri, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, utaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Tarajia kuwa na jengo zuri sana, nyumba ya kifahari, utaweza kuona inakuwa na vitu gani na ni vitu gani hasa ambavyo wamezingatia kupata muonekano wa namna hii kwenye hili jengo.
Ukiangalia kwenye selection ya material, hapa tulipo karibu hapo unaweza ukaangalia nyumba nyingi unaziona kama ni mpya, lakini unaona bati zimechoka kwa sababu ya hali ya hewa hapa. Hapa tuna bahari, bahari inatema unyevu na yale ni maji chumvi yanatengeneza corrosion. Kwa hiyo mwisho wa siku bati inaoza. Kwa hiyo unapofanya selection ya bati lazima uzingatie. Lakini pia material kutofali ni ya namna gani? Unapata tofali wapi? Una outsource tofali wapi? Tuna masupplier wengi wa tofali. Kwa hiyo client ama mjenzi kabla hajaanza kujenga lazima uchukue mtaalamu, nenda naye by time, nenda naye mfanye window shopping, ujue ni wapi utachukua tofali zako za uimara gani. Kuna tofali zingine mtu anajenga, unakuta nyumba mtu wa plumbing anavochimba kidogo tu kutafuta kupitisha bomba ya inchi 1.5 ama ya inchi 1, unakuta ukuta unapasuka, kuna mashimo mpaka nje. Kwa hiyo shida iko kwenye ubora wa tofali, mixing ratio, aina ya mchanga uliotumika ulikuwa wa aina gani. Kwa hiyo hivi vitu ni lazima kuviangalia kwa ukubwa wake. Unapokuja kwenye finishing pia selection ya material. Soko letu lishakuwa ni soko la wazi. Kwa hiyo kuna aina ya material mengi sana. Kwa hiyo unapoenda kwenye selection ya material lazima uangalie reliable supplier au producer anayefanya production ya hizo. Kama ni tiles lazima uangalie, sio unaenda sehemu tu unachukua tiles. Kuna tiles ukiweka hapa baada ya mwezi mmoja kwa sababu ya abrasion na nox hapa unakuta tayari ishachubuka. Kwa hiyo lazima hayo mambo uyazingatie kuanzia ujenzi wenyewe mwanzoni, kabla ya ujenzi, ujenzi wenyewe na tunapokuja kwenye finish. Na eneo nyeti kabisa linakuja linaharibu nyumba sasa, linakuja ni kwenye finishing. Finishing ni sehemu ambayo ni critical sana. Kwa unapokuja huku hakikisha kwamba unafanya selection ya material vizuri. Ukifanya finishing ni mbovu, plastering imefanyika vibaya, tile imefanyika vibaya, kuna wakati mabomba ya maji yatakuja kupasuka. Sasa imagine umeshafanya nyumba imeisha, umehamia, afu bomba linapasuka ukutani. Means unatakiwa uvunje, utindue, urekebishe bomba, ufanye plastering upya, ufanye rangi upya, ama ufanye tiling upya. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawa ni maeneo ambayo yanahitaji kidogo uangalizi wa makini unavyotafuta ni nani ana supply material kwako. Lakini pia kabla hujaenda ku outsource material, unataka kufanya window shopping, hakikisha basi unaenda na mtu mwenye uelewa. Unaweza ukachukua either anaweza kawa engineer, anaweza kawa architect, anaweza kawa ni fundi ambaye ni ana experience na hilo eneo. Kuna mafundi wana experience nzuri sana, mchukue. Na pengine ukiona kama hauna uelewa mkubwa sana, kuna masupplier wakubwa wanaaminika, reliable suppliers. Ukienda ana technical personnel, expertise wa eneo, atakushauri kama unahitaji material hii, nunua hiki kwa ajili ya hiki, lakini pia anaweza akarecommend. Wanakuwa na mafundi sometimes, anakuwa na mafundi. Kwa hiyo badala ya kufanya kama unacheza kamari, sometimes jipe muda. Ukitaka kuanza kujenga, don't rush. Don't rush.
Hakikisha unafanya analysis taratibu, uta outsource material yako wapi, utamtumia nani. Ukikurupuka utaishia kusema mafundi ni wezi, masupplier ni wezi. Kwa hiyo lazima ujielekeze wewe mwenyewe kutafuta maarifa kuhakikisha kwamba unataka kujenga, unaweka kitu cha kudumu. Ujenzi ni permanent project unaweka ardhini. Sasa huwezi kuintend kuweka project ya milioni 500 ardhini halafu unataka kurush. Unataka kuweka project ya 1.5 billion halafu unataka kurush. Lazima upite kwa expertise, ushauriwe vizuri kabla hujaliendea jambo.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, mtaalamu hapa ametupa madini mazuri sana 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 sana. Yaani kwa kweli wanasema fanya homework yako, kwamba yani toa muda wako kupata kitu kizuri. Kitaka kitu kizuri kinahitaji muda, na muda ndio kama huo. Usipoteze pesa yako kwa kumtafuta tu fundi chap na nyumba yako itaharibika chap. Inakuwa rahisi hivyo hivyo, yani kama ambavyo wewe mwenyewe umefanya rahisi. Na kwenye kumalizia, kusimamia project kama hii inahitaji mtu kuanzia mtu anapochimba msingi, anajenga kuta, mpaka sasa hivi tumefika kwenye plaster. Umeongea mambo mengi, kuna issue mbalimbali umeziongea hapa, lakini unaweza tu ukatupa dondoo kwa ufupi. Tunaposema jengo, nyumba ya kuishi ya kawaida, lakini tunapokuja consuites kama hii hapa ambayo ina compromise vitu vingi, mtu anatakiwa azingatie nini hasa?
Kabla ya kuingia site, lazima ufikirie project yako unataka ifike pale ukiwa na wataalamu kiasi gani. Kwa hiyo site kama hii hapa una project manager ambaye obviously anakuwa ni architect, unakuwa na project manager, lakini pia una structural engineer. Structural engineer ndio huyu sasa anasimama upande wa structure kwamba jengo letu litasimama, litakuwa na stability hiyo baada ya kufanya zile analysis kwenye michoro. Lakini pia una QS, kama mradi ni mkubwa unakuwa na quantity surveyor, lakini kwa sababu hii tunafanya construction ya hapa sio kubwa sana, tunaweza tukaiskeli ukafanya quotation ya materials kawaida bila kutumia quantity surveyor. Utamtumia quantity surveyor kwa ajili ya kujielekeza budget na makadirio ya mradi kwa ajili ya usajili na vitu vingine. Lakini unapokuja kwenye execution au utekelezaji wa mradi unaweza ukatumia wataalamu wa kawaida, mkafanya quotation ukaenda namna hiyo. Sasa kinachodetermine ubora wa kazi, moja ni usimamizi, lakini usimamizi pia uendane na ubora wa kile kikosi unachokitumia. Una mafundi wenye experience na wana skills kiasi gani? Kwa mfano, ili jengo hapa unaona hapa tuko kwenye finishing, tumeanza finishing na sasa hivi. Leo ni siku kama ya 100 tangu tumeanza. You can imagine hiyo speed ambayo tunakwenda nayo. Tunakwenda kwa ubora, lakini pia tuko very concerned na issue ya muda. Kwa hiyo ili uweze sasa kukimbia na muda, ukienda na muda sawa, cha kwanza una save budget. Unaepuka hizo unnecessary budget ambazo ukiwa na delay unakuwa una invite mambo mengi. Kwenye construction ya majengo marefu unahitaji maeneo mawili tu nyeti ili kazi yako iwe vizuri. Cha kwanza unahitaji kuwa na mafundi wazuri wa formwork, unahitaji kuwa na mafundi wazuri wa chuma. Ukishaweza hilo eneo, mafundi wa maji kwa maana ya plumbers pamoja na umeme. Hiyo hayo maeneo mawili ukiweza kumeet vizuri, uwe na fundi mzuri wa formwork, carpenter kwa maana nyingine ni carpenter huyo. Carpenter anatengeneza sura ya jengo. Fundi wa chuma ndo anatengeneza structure yenyewe kwamba inaweza kubeba jengo.
Vitu ambavyo engineer umeviongelea hapa kwamba ni hili jengo ni la kisasa, litakuja kuwa jengo zuri na la gharama kubwa. Na kuna dondoo nilikusikia pale unasema master bedroom sio tu kuwa na kitanda na choo ndani. Hii kauli ina maana gani?
Spacious bedroom ndio hiyo tunasema inaweza ikawa ni ensuite. Sasa hicho chumba kinatakiwa kujitosheleza kwa kila kitu, kwa maana kwamba uwe na eneo zuri la kupumzika kwa maana ya kulala. Pia kuna vitu vingine ukiachana na vitu standard ambavyo kwamba una eneo la kupumzika, Kuna sehemu ya washroom. Washroom kule itakuwa na hizi, inaweza ikawa na bathtub, inaweza ikawa na jacuzzi na vitu vingine, inategemea na uwezo wa mtu. Una sehemu ya makabati kwa ajili ya nguo.
Nashukuru injinia, naishia hapo kwa leo kwenye site hii hapa. Nafikiri Mungu akitujalia, akitupa uzima, tutakapokuwa kwenye finishing kabisa, sasa imekwisha kumalizika, kama tutapata nafasi ya kuja tena kuiona, basi utaona vile ambavyo tumevisema hapa itakavyokuwa.
Inshallah.
Shukrani sana injinia.
Karibu sana. Karibu.
Shukrani sana. Shukrani sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nakukaribisha sana katika sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tuna vitu vizuri sana. Jengo hili tumekuwa nalo sasa, hii ni wiki ya tatu kwenye kipindi cha ujenzi. Tumeongelea muonekano wake kwa nje. Jengo hili lina vitu vya tofauti sana. Ni sehemu ya nyumba ambayo inaonekana kupendeza zaidi. Hapa nje ukifika tu unakutana na bwawa la kuogelea, pia utaweza kuona sehemu ya kucheza mpira wa basketball kwenye nyumba hii. Na kwa nje nyumba hii imejengwa na nguzo nzuri zina muonekano wa kupendeza na rangi ya kuvutia na lina muonekano wa vioo. Na leo kwenye kipindi cha ujenzi tunaendelea sehemu ya tatu, tunapanda juu kwenye gorofa. Jengo hili au nyumba hii ina gorofa ambayo ipo kwa juu, sehemu ambayo ni ya kupumzika, sehemu ya kupata upepo. Jengo hili liko karibu na bahari, kwa hiyo kuna sehemu ya kupata upepo kwa juu, lina sehemu ya kulia chakula, lina jiko, sehemu ya kupumzika na balcony kubwa ambayo unaweza ukatembea ukaangalia vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na mbunifu atatuambia namna ya kudesign jengo hili, hapo juu ilikuwaje, muonekano, urembo wake na mambo mengine mengi. Sehemu yetu hii ya mwisho ya fahari ya nyumba, uwe nami uweze kufahamu kama wewe unataka kufanya kitu kama hichi uchukue namna gani na wewe ufanye katika nyumba yako. Bwana, mimi sijawahi kuona hii kitu hapa juu. Hii ni design au ni nini? Hii sijawahi kuona hii. Tukae kwanza ili tuione vizuri. Na hii ndio.
Hii ni sebule ya familia.
Okay.
Yaani kwa maana kama watoto wa nyumbani wanataka wao wakae waangalie TV kwa uhuru, watu wa nyumbani waangalie kwa uhuru, kama kuna wageni wanakuja kukaa hapa.
Okay. Kwa sasa hapa na kwenye umetofautisha, nikiangalia kuanzia tiles. Hebu tuelezee taa za hapa, ceiling ya hapa, pazia za hapa. Yaani kila kitu kimetofautiana kabisa.
Tulileta kitu tofauti. Kama unavyoona tiles tofauti, makochi tofauti, hata kule kwenye ceiling kuko tofauti. Kwenye ceiling tumeweka yani tulitaka kuwe na kitu ambacho cha wao. Yani ukiwa unaangalia kule TV unaweza ukawa unaangalizia hapa.
Oh, okay, nilikuwa sijagundua. Ina maana hiki kioo kina reflect.
Ehe. Kina reflect. Tumeweka theme ambayo ni tofauti. Yani theme ya dark brown na kama orange. Kama unavyoona TV case kwenye family room ni tofauti na ile main lounge. Ukiangalia rangi yake ni dark ili kuondoa ile mfanano. Tulitaka kitu tofauti. Kwa hiyo rangi yake ni dark na ina sehemu ya storage zaidi kwa sababu ina vitu zaidi vya kustore zaidi ya ile nyingine. Alafu hatukuweka rangi yoyote ambayo rangi ambayo yani rangi ya kuingarisha, lakini rangi ilienda huko kwenye mapazia na kwenye tiles.
Tunaweza kuona kitu kingine ambacho Kiko kizuri kwenye hii nyumba?
Hii ni sehemu ya jiko kama unavyoona. Jiko sio kubwa sana lakini ni standard. Tumeweka jiko leupe. Unajua nyeupe ni rangi ya usafi.
Rangi nyeupe.
Ni rangi ya usafi. Yaani ukiona weupe yani ni usafi kama unavyoliona. Jeupe safi. Na ndio ilikuwa kitu ambacho tulitaka tukitimize na tumelitimiza.
Okay.
Yes.
Safi. Na
Kuna kabati za juu na kabati hizi za chini.
Simple.
Simple.
Classic.
Yes. Sehemu ya jiko ya hii nyumba, jiko sio kubwa sana kwa sababu kuna jiko lingine liko nje ya nyumba. Hii ni jiko tu la tuseme jiko la haraka haraka. Kuna jiko ambalo lenyewe liko jiko serious, liko upande wa nje. Twende tupande juu. Ehe. Sasa hii ni sehemu ya juu, tunaita terrace floor.
Okay. Na mara nyingi ili eneo hapa naona limetengenezwa sehemu ya kula, kunywa.
Kuchili. Mkitaka, yani mnaweza mkapika, mkafanya, mkanywa, mkafanya mambo yote huku juu kabisa.
Hii shughuli unafanya.
Hadi shughuli, birthday, kitchen party, baby shower, zote unaweza kufanyia hapa juu.
Oh. Alafu sasa hapa ubunifu wake kwenye kuiezeka Violet.
Hapa wakati tunaezeka tulikuwa tunaangalia kwanza kusiwe na watu wasichomwe na jua chini. Kwa hiyo tukaweka tunaita translucent sheet.
Okay.
Tukafunika pawe na mwanga.
Yaani hili ni bati linalopitisha mwanga.
Ehe, ni bati inayopitisha mwanga. Alafu tukaweka tulitaka iwe natural, tukaweka mbao na nguzo ni nguzo za zege za kawaida ambazo zimepakwa rangi. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye kuta na kwenye paa tumeweka mbao ili iwe na touch ile ya natural. Yaani ni ndani ili ujifeel uko nje. Unaona na maua ni ndani, ni nusu ndani lakini kama ujifeel uko nje. Hata ukiangalia kisehemu cha jiko cha hapa kiko tofauti na lile jiko la chini. La chini nyeupe lakini hapa ni wood.
Wood. Mbao imechukua nafasi kwa kiasi kikubwa.
Ehe, ili sehemu ionekane natural. Yes.
Okay. Na kwa upande wa hili eneo sasa hapa. Mtu anaweza kusogea hadi hapa akatembea.
Akaangalia bahari kule, akaangalia chini.
Okay.
Ehe.
Ukikaa hapa unaona majirani zako wote.
Unaangalia majirani.
Kwa kweli hii nyumba umeifanyia, umetendea haki.
Nashukuru Mungu kwa uwezo alionipa nikaifanya hii nyumba.
Kuna haya maeneo umetengeneza ya mbao, alafu ukaweka tena na kile sijui nikisemeje, ni canopy ya mbele kabisa ambapo kule mtu akikaa kule mbele anaiona.
Imeenda mchongoko kama pembe tatu. Huwezi kuiona lakini ukiwa kule chini unaiona. Ndo ina decorate ile sehemu ya kuingilia ya chini. Na ndo imebeba nguzo sehemu ya chini. Na pia ni eneo ambalo ukiwa unapita kule nje unaona juu kama kuna planters, maua. Unaweza kusema, hey, hayo maua yamekaaje? Kumbe kimebeba maua. Pia ni sehemu ya terrace. Kwa upande mwingine pia imebeba service. Kuna mashine za AC. Mtu anajiuliza watoto inakuwaje? Wakati tunatengeneza tulikuwa tunaangalia hizi balustrade tumeziweka juu, yani watoto hawawezi Hawezi kufikia na labda ile security yao. Alafu ile sehemu ndo sehemu ya pili baada ya kukaa. Kwa hiyo ni kama inamzuia, hawezi, yani ni sehemu ya kwanza unaweza ukamwangalia, haiko direct kwamba chini anaweza akaanguka. Simplicity yake ilivyo, elevation yake ilivyo, na yani haina decoration yake iko kwenye upande wa elevation. Roof yake iko yani simple, hamna roof. Roof iko imefichwa. Yes.
Na rufu imefichwa wapi? Hapa tulipokaa ndo rufu.
Hapa tulipokaa ni roof.
Wow!
Ni roof ya chini na ni juu open to sky.
Ni rufu ya chini. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni mwanamke kinara Violet. Tumekuwa naye kwenye nyumba hii tukiongelea kwa sehemu ya chini, lakini pia tumekuwa naye kwenye nyumba hii akielezea ndani. Na hapa tunaweka nukta, sehemu ambayo tumekuja tumeangalia pale sebule, tumepanda kwenye ngazi, umeziona ngazi, lakini pia tumeweza kuiona hii eneo la juu kabisa la nyumba. Neno lako la mwisho kwa wabunifu majengo, wenye nyumba, na unapopewa kazi ili kupata kitu kizuri unafanyeje?
Unajua Basilisa, nyumba ni kitu ambacho utatumia hela nyingi sana kuiweka. Kwa hiyo ni vizuri ile unavyotumia hiyo hela nyingi kuiweka pale, ni vizuri ukashauriwa vizuri. Kwa usitumie hela kama umetupa. Tumia hela kabisa, tafuta mtaalamu, ufate sheria za nchi, ufanye kazi yako iwe nzuri na ndoto yako itimie vizuri ukiwa na furaha na amani. Kweli umeweka hela na umeona value ya ile hela.
Fanya biashara ambaye unauza vifaa vya ujenzi, watu wanajenga nyumba nzuri. Njoo tangaza kwenye kipindi cha Ujenzi, wataalam kama kina Violet wataviona, watakuja watanunua, watawekea wateja wao. Unaona mambo yanavyokuwa mazuri na wewe biashara yako inaendelea kusonga mbele. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John. Kama una maswali, una maoni, unahitaji chochote kutoka kwenye kipindi hiki cha Ujenzi, niandikie hapo na mimi maoni yako nitayafanyia kazi kupitia kipindi hiki cha Ujenzi. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa kwa habari ya usimamizi wa jengo, structure zilivyo za hili jengo, lakini pia umeweza kufahamu ukitaka kudesign jengo zuri kama hili unafanya nini. Na kwenye fahari ya nyumba tumekuwa na vitu vizuri sana, umeweza kuona namna ambavyo nyumba ya kisasa inavyopendeza. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa na kampuni inaitwa Davis and Shirtliff. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vya maji katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Wanauza pampu za maji, uchimbaji wa visima, bwawa la kuogelea na kufanya matibabu kwenye maji na kuuza majenereta. Na pia kingine ambacho utakipata hapa ni vifaa vya umeme wa jua, solar solution pamoja na umwagiliaji. Na pia kwenye fahari ya nyumba tutakuwa hapa na Mr. Warioba. Huyu ni mtaalamu wa kutengeneza samani za ndani. Atatuambia kuhusiana na ubunifu wake kwenye upande wa coffee table pamoja na TV showcase za kisasa kabisa. Tutaziangalia hapa design, muundo, muonekano na mambo mengine mengi ndani ya kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Tunaandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi.